Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Kwenye hii channel huwa tunaongelea mambo yanayohusu maisha, mafanikio, maendeleo. Tunapeana fursa mbalimbali ambazo tunaona zinaweza kutufanya tuweze kupata mafanikio katika maisha yetu. Ninakukaribisha sana na ninakushukuru kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Sasa leo ninakuja na kisa cha mtu mmoja ambaye amenitumia kupitia kwa message, baadaye akanipigia simu akanielezea kwa undani sana jinsi ambavyo amepata hiyo changamoto. Kwa hiyo nitashare na nyinyi kama ambavyo ameshare na mimi, lakini pia nitampa ushauri ili na wewe ambaye unasikiliza au kutazama hii video, basi na wewe unaweza ukapata kitu cha kuweza kujifunza kutokana na tukio hilo. Huyu dada amenitafuta akiwa analia sana, anasikitika sana, anaumia sana. Anasema kwamba anatamani hata kujiua kutokana na hiki kitu ambacho kimemtokea. Yeye anasema ana umri wa miaka 25 na ndo kwanza amehitimu chuo kikuu, kwa hiyo ni msomi tu mzuri, yuko katika harakati za kutafuta kazi. Sasa anasema alikuwa na mahusiano na kijana mmoja ambaye walianza hayo mahusiano tangu wakiwa wako chuoni na alimwamini sana. Mahusiano hayo yamedumu kwa miaka 5 ambapo walikuwa wakiendelea tu vizuri na urafiki wao, wamekuwa wakishirikiana kwa mambo mengi. Hata kile kibumu kidogo anachokipata chuoni basi kwa sababu mwenzake hakuweza kupata mkopo 100%, lakini huyu dada yeye akawa amepata mkopo 100%, basi akawa ana moyo wa kushare na yeye katika kumsaidia, kwa sababu kijana pia hatoki katika familia ambayo ina uwezo. Kwa hiyo wamekuwa wakishirikiana kwa mambo mengi. Huyu kijana alimwahidi kwamba watakapokuwa wamemaliza masomo yao basi atafanya utaratibu kwenda kujitambulisha nyumbani kwao na kufunga ndoa. Lakini baada ya kumaliza chuo, huyu dada amekaa mwaka mzima yeye hajafanikiwa kupata kazi. Lakini huyu kaka immediately baada ya kumaliza chuo, kuna sehemu ambayo alikuwa anafanya kuvolunteer, yani alikuwa anafanya, alianza kwanza kwa field. So unajua ambao ukiwa huko chuoni kuna wakati ambao utatakiwa kufanya field kama sehemu ya masomo yako, ya kukamilisha masomo yako. Kwa hiyo huyu kaka alienda kufanya field katika ofisi fulani kama mara mbili hivi katika kipindi cha wakati wako chuo. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu chuo, wale watu wakawa wamemwahidi kwamba watamwajiri immediately baada ya kumaliza, na kweli akawa amefanikiwa kupata hiyo bahati ya kuajiriwa. Kwa hiyo kwa mwaka mzima amekuwa akifanya kazi na analipwa mshahara mzuri sana, ila alianza kuona mabadiliko ya tabia kwa huyu boyfriend wake kama miezi 6 iliyopita. Kwa hivyo akaanza kumuona yani ni mtu ambaye kuonana mpaka huyu dada amtafute, akinyamaza kimya basi inakuwa kimya siku nzima, hakuna hata mawasiliano. Kwa hiyo ikawa kama yani dada ndo ambaye ana struggle sana kufanya mahusiano haya yaweze kuendelea. Kwa hiyo akawa anashangaa, mbona huyu mtu hakuwa hivi, mbona amebadilika, mbona hivi. Kwa hiyo ikaanza kumpa wasiwasi. Lakini kwa sababu anamwamini sana na ni mtu ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu sana, akawa hana mashaka sana ya kusema kwamba baba afuatilie kwa undani kitu gani kinaendelea. Lakini anasema sasa mwisho wa siku amekuja kushangaa, kwanza hayo mabadiliko yametokea kama miezi 6 iliyopita. Akawa anaona mtu anamkwepa kwepa na nini, akijaribu kuongea naye kwa ukaribu kwamba kwa nini umebadilika, anakuwa mkali na vitu kama hivi. Kwa hiyo wiki moja iliyopita anashangaa kuona mtandaoni kwamba huyu kijana ameoa, yani harusi kabisa, kwamba yule bwana harusi ndio huyu boyfriend wake wa miaka 5 ambaye alimvumilia kwa mengi, alishirikiana naye kwa mengi, walisaidiana kwa mengi, na alikuwa yuko katika ahadi ya kusema kwamba atamuoa. Anasema dada, yani kitendo hicho kimeniumiza moyo wangu, natamani hata kujiua. Nimelia mpaka machozi tena hayatoki. Naumia sana, nasikitika sana, najiuliza kwa nini huyu kijana amenitendea kitu cha kinyama kiasi hiki. Kwa nini yani ni vitu ambavyo dada unaweza kusema Ni vitu vya kwenye movie. Yaani hata hizi movie tunazoziona jamani, tusione kama ni movie tu. Ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya watu halisia, ndio yanatengenezwa kuwa movie. Ndio hichi kilichonitokea mimi. Yaani naona kwenye Instagram picha ya harusi ya boyfriend wangu, yeye ndio bwana harusi ameoa. Baada ya hapo nikamtafuta, akaniambia nitakupigia. Basi akaja akanipigia baadaye, ananiambia oh, mimi mwenyewe hata sielewi imekuwa kuwaje mpaka nimeoa huyu mwanamke, hata si kwamba nampenda hivyo na hivi. Anaeleza vitu ambavyo yani dada haviingii akilini kwa mtu mwenye akili timamu. Nimemwambia Mungu atakulipa ukiwa hapa pa duniani kwa hichi kitendo ulichonifanyia, kwa sababu basi afadhali ungeamua kuniambia kwamba hunitaki tena, au ungeniambia kwamba kuna tatizo gani, lakini kwenda kukuta tu kwamba mtu umeamua kuoa, kwa kweli nimeumia sana dada, sioni hata thamani ya haya maisha. Huyu mtu nilikuwa namtegemea, nilikuwa namwamini, yani sioni kama hata naweza kuja kumwamini mwanaume mwingine tena. Mimi naomba tu unishauri dada, yani ni kwa jinsi gani moyo wangu huu nitautibu ukaweza kupona, kwa sababu sasa hivi yani naona kama nimepoteza kabisa mwelekeo mzima wa maisha. Yani sioni thamani ya maisha, sioni hata thamani ya kuwepo duniani. Sasa ninampa ushauri kama ifuatavyo, au nilimpa ushauri kama ifuatavyo. Mdogo wangu, mimi nakupa pole sana kwa hii changamoto ambayo umeipata, umeipitia. Ni maumivu makubwa sana natambua, ni jambo la kuhuzunisha sana natambua, ni jambo la kusikitisha sana natambua, tena ni jambo ambalo limekurarua sana moyo wako. Lakini mimi nikuombe kwanza, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna msemo unasema, likuepukalo lina heri na wewe, likuepukalo lina heri na wewe. Huwezi kujua ni kitu gani Mwenyezi Mungu ambacho amekuepushia kwa huyu kijana kuamua kuoa mtu mwingine. Huwezi kujua, pengine angekuoa huyu mtu ingekuwa ni sababu ya wewe kuja siku moja kupoteza maisha yako, au kuja siku moja wewe kupoteza kiungo chako kutokana na ukatili ambao angeweza kukufanyia. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio ambaye anaona kesho yetu, sisi hatuioni. Unaweza ukang'ang'ania sana kuwa na mtu, unaweza ukang'ang'ania sana kuwa na mahusiano na mtu fulani, lakini mwisho wa siku hujui kwamba yule mtu kwako hana heri kabisa na wewe. Tumeona mifano iko mingi katika jamii, namna ambavyo watu kwa baadhi ya mahusiano wanajikuta wanaumia sana, wanateseka sana, wanajikuta wamepoteza mwelekeo wa maisha. Hasa inapokuwa tayari imeshakuwa ni ndoa, basi mtu kujitoa au kujinasua kutoka katika hiyo ndoa huwa inakuwa ni vigumu zaidi kuliko ikiwa ni mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo mimi naomba mdogo wangu, hata kama kwa sasa hivi huoni kwamba kwa nini hili limetokea, ila ni kuombe, anza kwa kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, wewe ndio unajua kesho yangu. Mungu, wewe ndio unaona kesho kabla sisi kesho hatujaiona. Inawezekana Mungu umeruhusu hili litokee kwa sababu zako wewe unazozijua, na pengine umeniepusha na kitu fulani kikubwa na kigumu ambacho ningeweza kukipitia kuliko haya maumivu ninayoyapitia sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu unipe ujasiri wa kukubali kwamba hili limetokea, halafu unipe ujasiri wa kupokea mwanzo mpya wa maisha yangu, lakini pia uniwezeshe kuniponya nafsi yangu na kunifanya nisiwaone watu wote kwa namna ambavyo huyu amenitendea. Kwa sababu kuna watu wengine wakishafanyiwa kitu cha namna hii, basi anaona kama wanaume wote ni wabaya, wanaume wote sio watu yani ni watu ambao ni wakatili, na kuwapa wanaume majina mbalimbali. Lakini ukweli ni kwamba mdogo wangu, aliyekutendea ubaya ni huyo mmoja. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu anaweza kukufungulia njia ya kupata mtu mwingine ambaye atakuwa ni mwema sana, atakutreat vizuri, atakuheshimu, atakupenda, atakuthamini kwa namna ambavyo unastahili. Kwa hiyo anza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nikwambie kwamba huu sio mwisho wa maisha. Unaweza ukaja ukaonana na mtu mwingine akakuoa akawa mume wako, ukamshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwamba uliruhusu yule akaenda kuoa mtu mwingine bila hata kunipa taarifa. Kwa jinsi atakavyokutriti vizuri, kwa jinsi atakavyokupenda, kwa Kwa jinsi atakavyoshirikiana na wewe vizuri katika maisha. Yaani utauona utofauti kiasi kwamba utamshukuru Mungu kwamba ni afadhali aliruhusu hayo yaliyotokea yakaweza kutokea kwa namna yalivyotokea. Usikate tamaa. Ni kweli kwamba ulikuwa huyo ndo unayemjua, huyo ndo uliompenda, huyo ndo hivi. Yaani kwa sasa hivi huoni mbele. Lakini nikwambie tu, mbele hapo upo mwanga. Mbele hapo utaona tena nuru. Mbele hapo utaona mambo tena yakianza kuchanua taratibu na kwenda vizuri, na utaanza kupata amani. Ninakuhakikishia ukikubali na ukamruhusu Mungu akusaidie, utapona nafsi yako, na utapona kutokea ndani, na utapona kikamilifu. Na vile vile utaanza tena kupata mwanzo ambao ni mpya, mwanzo ambao ni mzuri. Lakini katika haya maisha siku zote tunatakiwa kwa kweli tumtangulize Mwenyezi Mungu, wala tusitumie sana akili zetu, kwa sababu unaposhughulika na mahusiano unashughulika na mtu ambaye huwezi ukaisoma akili yake, huwezi kujua anafikiria nini, huwezi kujua anapanga nini. Kwa hiyo ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu huwa anatusaidia tukaweza kukutana na wale watu ambao ni sahihi, ambao watakuwa ni wa maana katika maisha yetu. Kwa hiyo usikate tamaa, mruhusu Mungu akuponye, lakini anza kumshukuru Mungu kwamba kuna kitu amekuepushia. Jaribu tu kukubali kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekuepushia na ndio maana imetokea kwa jinsi hii. Lakini pia uliniambia kana kwamba huyu kijana anataka kuendelea na mahusiano na wewe, kwa kusema kwamba yeye hajui kwa nini hata alimuoa yule mtu, sijui amelazimishwa na ndugu. Hakuna mtu ambaye anaweza kulazimishwa, mtu mzima akalazimishwa kumuoa mtu fulani wakati yeye hataki katika karne hii. Kwa hiyo mimi ni kuombe usimuentertain kabisa huyu mtu, kubali tu kwamba imetokea hivyo ilivyotokea, kata mawasiliano naye, mwambie wewe endelea na ndoa yako na maisha yako, usijihusishe naye. Kubali kuwa na mwanzo mpya. Mimi nina uhakika kwamba mwanzo wako utakwenda kuwa mzuri na Mungu atakusaidia kuweza kufanikiwa kupata mtu ambaye atakuthamini na kukujali. Lakini kwa wakati huu pia ni muhimu ukatumia muda wako katika kutafuta kazi, katika kufanya mambo ya maendeleo, katika kujibidisha ili kuendelea kujisahaulisha hayo mambo mengine kuliko unapokuwa umekaa tu hivi hivi. Hata kama hujapata kazi, tafuta shughuli ya kufanya ya kukuingizia kipato, uweze kuendelea kujisimamia katika maisha yako, uweze kuanza kupata kipato chako, uweze kuanza kuona matunda ya jitihada zako na uendelee na maisha yako, kwa sababu huko katika kuendelea huko ndiko Mwenyezi Mungu atakwenda kukubariki. Ninaamini kabisa ushauri huu umekuwa wa muhimu kwako na kwamba utakwenda kufanyia kazi. Na kushukuru pia wewe ambaye umeamua kutazama hii video mpaka hapa mwisho. Nitapenda kusoma maoni yako kwamba wewe ungekutana na huyu dada ungemshauri kitu gani. Nakukaribisha sana, nipe maoni hapo, lakini kama umependa hii video pia naomba uipe like, na mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama.